Vipi Bikachala, kuna shida? Mbona vuluvulu ofisini kwangu, unataka nini?
Uwe naye Batazali, kusoma huwezi, hata misaulo huioni. Nimefata mbung'o.
Unasemaje wewe?
Mme wangu jamani, kwani unasikilizia kwenye kishundu? Nimekwambia nimefata mbung'o.
Chizi nini wewe? Nani kakwambia narudia matapishi? Nikishapita nimepita tu mimi. Mbona unanitolea macho kama umebanwa kwenye kipembe mnato? Hujanielewa? Nimekwambia hivi Bikachala, mimi huwa sirudiagi matapishi. Nikishapita mara moja nimepita tu.
Acha utani basi bebi, ndio umenikazia na sura kabisa kauzu hivyo jamani. Embu acha hizo. Unajua mi nimekuja hapa niko serious na siwezi kutoka bila kuilamba mbung'o mme wangu. Naitaka.
Unahisi kama nakutania eti eh? Alafu sitaki uniite mme wangu. Leo iwe mwanzo na mwisho, ukome. Hilo jina sitaki kulisikia kabisa. Huna hadhi ya kuwa na mwanaume kama mimi. Hebu nitizame vizuri. Handsome boy, mzee niliozeeka na utamu wangu, Batazali, Bisho, Mnyamwezi. Huwezi kuwa na mwanaume kama mimi. Sasa nakwambiaje Bikachala? Leo iwe mwanzo na mwisho kuniingilia ingilia kwenye ofisi yangu. Umeuona huo mlango? Fungua mlango utoke.
Mame ko, mbona kama uko serious mpenzi wangu?
Mimi sio mpenzi wako wewe. Huwezi kuwa na mpenzi kama mimi Bikachala. Hebu jiangalie ulivyo. Look yourself. Umekongoloka, umezeeka, sura imekataa kama umelambishwa ndi mchanga. Halafu mpenzi wangu, huna hadhi ya kuwa na mpenzi kama mimi. Nimekwambia hivi, mlango huo uko wazi. Toka, nenda kaendelee na shughuli zako. Sitaki kukuona hapa.
Wewe sio mpenzi wangu, tumeachana lini Batazali? Au kwa sababu nilikufumania na Afande Mwantumu? Au kwa sababu niliwapiga picha? Mbona zile picha mimi sikuposti popote? Niliziweka tu kwenye simu yangu just for fun. Na nilijua usingeweza kunchiti na Afande Mwantumu kwa sababu hajanizidi mimi chochote, na nimemzidi vitu vingi tu, urembo, ukiangalia shepu nalo, hakuna kitu alichonizidi.
Wewe bwabwaja tu, ukimaliza hizo ngonjera zako utatafuta mlango ulipo then uondoke. Sitaki kukuona hapa Bikachala. Na nimekwambia you can't be my girlfriend. Sijui girlfriend, sijui bibi friend. I don't like you. Sikutaki mimi. Ilikuwa tu napita pita tu angalau nilikuwa napunguza nani hii midadi mwilini mwangu, lakini siwezi kuwa na wewe.
Mi mwenyewe nilikuwa naona tu toka mwanzo kwamba hapa nachezewa, sina mwanaume, sina boyfriend. Nilikuwa nachezewa tu Bikachala, najiona nafasi yangu nilikuwa naijua toka mwanzo. Sawa, mi nimekubali, nitaondoka. Nitaondoka hapa na sitakuja kukusumbua tena Batazali, lakini nakuomba kitu kimoja. Kabla sijaondoka hapa, nipe nafasi moja ya mwisho basi, dakika 5 tu nilambe mbung'o.
Hivi wewe unataka niongee vipi ndio nielewe? Unataka hadi nikutukane? Nimekwambia mimi sipashi viporo. Sipashagi viporo mimi. Siwezi kupasha makabichi. Nafasi niliyokupa mwanzo inakutosha. Kama ulikuwa hujaridhika utajua mwenyewe. Nenda katafute mwanaume mwingine. Mimi hapana. Nimekwambia sipashi viporo, silambi matapishi. Ondoka wewe Bikachala.
Ka, kweli nimeamini wewe ni nyang'au, tena nyang'au kupitiliza we baba, na unyang'au unauweza kweli kweli, kwa sababu nikikumbuka siku ile unanitongoza, unaniapproach, umelegeza sura, jicho limedondoka, Mwanaume kweli. Leo hii mwenzangu unanikazia sura, sura imekuwa kavu kama ya Omari Tumbo, unanikazia kweli, kumbe ndio tabia yako we baba.
Sasa ngoja nikwambie, ila kwa mimi Batazali, sijui wanaume wengine. Mimi mwanamke nikikutana naye siku ya kwanza namuona ni mrembo sana, mzuri, lakini nikija kukuona mara ya pili na kuona kama Young Lunya, we ni mbuzi tu. Mimi nimekwambia, umeuona huo mlango Bikachala. Sitaki nikutukane zaidi ukaniona na roho mbaya. Toka, ondoka.
Lakini mimi nakupenda kiukweli ukweli Batazali, kwa nini unanifanyia hivyo we baba?
Yaani tatizo hatuendani na siwezi kujilazimisha Bikachala, haujanivutia.
We baba wewe, kwa hiyo hata kitovu cha Yami hukioni, hakija kuvutia.
Ndio unavyojidanganya hivyo kwamba una kitovu cha Yami. Kitovu cha Yami kiko wapi hapa?
Kwa hiyo hiki hapa ukioni.
Bwana we, hebu nitolee kitambi hapa. Tumbo kaa furushi la njegele.
Hivi wewe ni mganga au futa? We kitundu wa kunidanganya mimi kweli? Unaniambia umenipa dawa ya kumrudisha mme wangu, ya kurudisha ndoa, kumbe ni takataka. Unaacha mimi nadhalilika mbele za watu, natukanwa kama mtoto mdogo. Hivi wewe Kitundu unanionaje? Unaniona mimi sina akili timamu eh?
Ah, Afande Mwantumu, why you are so speed like that? Just take some breath and cool down. Tulia, usiwe na haraka. Una haraka sana wewe. Kwani una haraka hivyo? Eh? Hata muda ambao mimi nimepanga kwamba utapata matokeo ya kurudia ndoa yako bado haujafika. Wewe umerudi kwa mganga tena unaanza kutukana. Unasema kwamba dawa ya hovyo. Si dawa ya hovyo, muda bado.
Muda bado, muda bado. Yaani ungekuwepo nilivyokuwa naporomoshewa matusi mimi kama mtoto mdogo, usingekuwa unaongea msotokole wa namna hiyo. Nimetukanwa mimi, nimedhalilika mbele za watu, nimeonekana kama chizi, sina akili timamu. Leo hii unaniambia muda bado. Hivi we ni mganga au futa?
Sasa hapo unatukana mizimu mwenzangu, hapo unatukana mizimu, unitukani mimi. Acha kufanya hivyo afande Mwantumu. Unatukana mizimu, acha kutukana mizimu afande Mwantumu. Kwani imekuwaje? Kwa sababu si muda mrefu sana tumeagana hapa, nimekwambia pita baa, chukua bia moja, nenda zako nyumbani, kapoze koo, usubiri simu ya mme wako atakupigia. Sasa wewe hata muda huo bado sija expect kwamba ushafika, umerudi tena kwa mganga na unaanza kuporomosha matusi. Kwa nini unafanya hivyo?
Yaani nimeumia sana mganga, nahisi umenidanganya. Wewe ni muongo.
Sasa uongo gani afande Mwantumu ndugu yangu, muda huu mchache tu? Acha kuntukana, mimi ni mganga kamili najikubali, eh? Muda mchache tumeondoka hapa saa 6:30, sasa hivi saa 7:30. Ni lisali moja tu. Hata ukimpeleka mgonjwa hospitali huwezi kutegemea atapona kwa lisali moja. Wewe niambie ni kitu gani kimekukuta huko njiani?
Uliniambia nipitie baa, nimepitia baa, bahati mbaya nimekutana na Sam. Tena nimemkuta Sam na mwanamke mwingine. Yule mwanamke namjua, anaitwa Dr. Martha. Mwanamke kanipromoshia matusi yule, kanitukana hadi kwenye kitunza futa. Yaani nimeumia mbele za watu, mimi nimedhalilika wewe.
Kwa hiyo hicho ndo kimefanya uje utukane mizimu afande Mwantumu?
Hapana, sio hivyo mganga. Sam kaniambia after this week atakuwa amefunga ndoa na yule mwanamke. Wanataka waoane.
Kajuju ako kajuju katumbula fuza kajuju katumbula fuza kajuju katumbula fuza kajuju katumbula fuza katumbula fuza.
Katumbula fuza, katumbula fuza, katumbula fuza, kajuju, katumbula fuza.
Safi sana. Mizimu inasema hivi, ndoa ipo kweli, mtu anafunga ndoa, lakini afande Mwantumu lazima urudi kwenye ndoa.
Itakuwaje mganga? Umeniambia kwamba Samu ataoa, ndoa ipo. Halafu tena unaniambia mimi nitarudi kwenye ndoa. Narudi vipi wakati Samu atakuwa tayari kashaoa? Ina maana mimi nitaolewa mke wa pili?
Kwani we Mwantumu unataka nini? Si ndoa yako irudi?
Ndiyo, lakini itarudije wakati mtu anaoa mganga?
Mizimu ndo ishasema kwamba Samu ataoa, lakini wewe utarudi kwenye ndoa. Elewa hiyo sentesi Mwantumu, alafu kuwa na subira.
Kwa maumivu haya ninayoyapitia mganga, hicho unachoniambia kama ni uongo, wewe na mizimu yako, nikirudi hapa na wakamua nyunga mchana kweupe.
Karunde, video tayari zishafika 400. Complete, neti kabisa, video 400 kama alivyotaka baba yako. Sasa kabla mambo hayajawa mengi, hakuna changamoto yoyote ile iliyojitokeza, itabidi tuchukue hizi video haraka iwezekanavyo zifike kwa mzee wako.
Kwanza hongera sana mkuu, unastahili pongezi kwa sababu kufikisha video 400 sio kitu cha mchezo mchezo. Ni swala ambalo kwa kweli ni gumu. Mimi nakupongeza sana, umeyashinda masharti. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni kufikisha tu hizo video kwa mzee.
Ndiyo, tena mambo yasiwe mengi. Hizi video zinatakiwa zifike leo leo hii kwa sababu nahisi kuna mtu ananiwinda anazitaka hizi video. Sasa kabla vurugu hazijaanza, hizi video zinatakiwa zifike site. Umeona? Kwanza atakiwa asijue mtu, tuongee taratibu taratibu, wasijue kwamba hizi video zishafika 400. Hizi video zimefika 400, zinatakiwa kufika mahali husika.
Tawile mkuu, mimi nakuelewa vizuri kabisa. Mimi niko tayari, niko skangaga. Muda wowote ule utakaoniambia tuondoke, tunaondoka.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja, kwa sababu we mwenzangu una nguvu za kichawi na una uwezo wa kusafiri kwa nguvu za giza, ningekupatia hii flash utangulie nayo kwa mzee, halafu mimi nitakuja taratibu.
Yote ni maamuzi yako mkuu. Kwa kuwa umeniamini, mimi niko tayari muda wowote ule. Nipatie flashi na kuhakikishia itafika ikiwa salama kabisa.
Okay, acha tufanye hivyo Karunde, kwa sababu Waswahili wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Sasa kabla mambo hayajawa mengi, acha tufanye hivyo haraka, nikupatie flash uifikishe site, mimi nitakuja. Umesikia eh?
Tawile mkuu. Mbona kama project inafeli hivi? Nimelala shana Shemtoi, ningetakiwa nifike hapa asubuhi alfajiri mapema kabisa. Flash inaondoka hii. Ah, kunyangishi. Yaani hapa kivyovyote hii flash lazima niimiliki. Flash hii inachukua, hata kama itakuwa imefika kwa mizimu, nitahakikisha na ikabili mizimu nachukua flash.
Kwa heri, kuwa makini sana Karunde, umebeba ubilionea na maisha ya mtu hapo.
Tawile mkuu.
Hatimaye sasa nakwenda kuwa bilionea. Nitakuwa na hela kama uchafu batazari, nyingine nitachambia. Karibu sana binti.
Wewe ni nani tena kwenye kilinge cha baba yangu? Mbona sikujui? Baba yangu mjomba Nchumali yuko wapi?
Baba yako mjomba Nchumali yuko wapi? Baba yako kaniuzia kilinge pamoja na mizimu.